Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta mitatu kukutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, naona vita inaendelea, naona vita inaendelea kiukweli. Ni baada ya Khadija Kopa kuwa amemwambia MWIJAKU, baada ya MWIJAKU kumuita kwamba huyu ni mamangu, tulikaa naye tukayazungumza kuhusiana na swala la Zuchu, na nikamwambia Zuchu inabidi aolewe na sio kufanya zinaa, maana Mtume Muhammad amezuia hicho kitu kwenye kitabu kitukufu cha Qur'an. Amesema kwamba jamani, watu ukifikia umri wa kuolewa basi na uolewe, na kama ni mwanaume ukifikia umri wa kuoa basi uoe, lakini sio kufanya uzinifu. Sasa Khadija Kopa akawa amemwambia kwamba asimuite mama kwa sababu yeye sio mamake, mamake ni ile ambaye aliyemzaa tu, maana ndo animheshimu. Wanawake wengine MWIJAKU inaonekana hawaheshimu. Anasema kwamba anashughulika na domo lake tu, anahangaika nalo kwa kutukana watu, kuwakandia watu na kuombaomba kwa design yake, kwa kujipendekeza kwa wenye pesa na kujitoa fahamu unapoona kuna hela. Achana na mimi MWIJAKU. MWIJAKU akaja akamwambiaje mama baada ya kumwambia kwamba ni achana na mimi, mimi sio mamako. MWIJAKU akamwambia kwa siku ukiwa kwa mwanandani utakumbuka maneno yangu. Siku ukiwa kwa mwanandani, manake siku atakapofariki huyu mama Khadija Kopa atakumbuka maneno yangu. Nimetimiza wajibu wangu kama Muislamu na kama msomi niliyeelimika na mwenye digrii mbili na mwenye kuijua dini ya Kiislamu na kama na mwenye kuijua dini ya Kiislamu na lihaji mtarajiwa. Nasemaje? Siku ukiwa kwenye mwanandani ndio utayakumbuka haya maneno ambayo mimi nimekwambia na kukushauri. Baada ya kusema hivyo akaja kusema kwamba MWIJAKU atumia busara, mama mwenzio ni wako, ungeenda kwake ukamkumbusha kama una lengo zuri, lakini sio kuleta kwenye mitandao ya kijamii. Wasema hivi wewe si ukimbaga ulimpaga Menina, ukaposti na ulimbaka Menina na video zako ziposti kumwaibisha. Wewe naye unajifanya unaheshimu wanawake. MWIJAKU, acha hayo maneno yako ya kuongea kwa shombo. Wasema Khadija Kopa, achana na huyu mshamba mama. Katika kitu Kusaga alikosea ni kumwajiri huyu bwege, na ukitaka kumfundisha mtu sio huku kwenye mitandao. Kwa Khadija Kopa unapajua, kwa nini usimfuate huko huko ukamwelekeza au mpigie simu? Hiyo ndio suna sasa, sio kumvua mtu nguo mitandaoni halafu unajisifu umesoma dini. Acha upumbavu. Sasa MWIJAKU ndio ana mapungufu yake kama binadamu sawa, lakini kitendo cha Zuchu kuwa official kimahusiano na Diamond na kutokana na historia ya huyo mtu Diamond ni mtihani kidogo. Kwa Zuchu sio mtoto wa mjini kama wengine alotembea nao akibwa na kuwabwaga, ataweza mikiki mikiki ya jiji hili. Ya nini azalilishwe vibaya sana? Yule dada ni kama anatumikia mabwana wawili, ndoa na kazi. Unafikiri atangatukaje pale? Diamond mwenyewe ni mshenzi tu. Wewe umeenda kufanya kazi au mapenzi? Yaani kajichanganya vibaya mno yule binti kudate naye mwanaume. Wasio kwamba Khadija Kopa, mama msikilize MWIJAKU ameongea ukweli mtupu, tena ungekaa zako kimya. Yaani unajicholesha. Mbona mama Dangote huwezi kumkuta anagombana na humu wakati kila siku wanamtukana pamoja na watoto wake, lakini anajua ndio matokeo ya umaarufu. Wasema jamani, mama anaona leo amechanganyikiwa kweli kweli, anamtukana Konde Boy tena kaingiaje tena hapa? Basi kwamba wanawake siku hizi wamejizalilisha sana kwa wanaume na mama zao wanaharibika, wanabariki zinaa kabisa. Mtoto wa kike anahamia kwa mwanaume, lakini pia mama mtu wala hamuonyi, anafurahia kabisa. Kwa kweli hapo zinaa inawekwa mbele kuliko kumheshimu Mwenyezi Mungu. Wewe kama wewe mama kumbe ni wahovyo hivyo, unakumbushwa uwe makini na mwanao, lakini unakuja kutukana.
Kama mwanao anapendwa na huyu Diamond, kwa nini asimuoe? Anazini naye tu kila leo. Umaskini unafanya muwe watumwa na wajinga. Hana sababu ya kutokumuoa kama anampenda kweli. Angetimiza hilo swala kwa sababu ni issue ndogo sana, hata Allah ameagiza hivyo. Wasema yani shida yako ni moja tu, huna hekima Mwijaku. Hata kama ulikuwa na nia nzuri, lakini njia uliyotumia si sahihi. Kwanza hakuna aliye mkamilifu wala anayejua kesho yake. Ni vizuri kuheshimiana, na ungemtafuta Bi Khadija au ungemtumia huu ujumbe inbox, ungepungukiwa nini? Umeweka mtandaoni kwa ajili ya content na siku kukumbusha, usisahau huyu ni mama mtu mzima. Sio vizuri kumwanika kwenye mitandao ya kijamii na kumdhalilisha kwa aina hii. Wasa Mwijaku, kama kweli unaongelea suna za Muhammad, Mtume Muhammad, kwa nini mkeo hajistiri kama Muislamu? Wacha ushee wa ajabu wewe. Wasa Mwijaku, wewe achana na mama, umevuka mipaka, kitakukuta kitu siku utakayoendelea kutokana na kudhalilisha wa mama mitandaoni. Tumia busara kumkumbusha mama, naamini anajua kuwa upo sahihi, ila namna ambavyo unawasilisha ndo hakubaliani navyo kabisa. Wasema si ulisema wewe umezaa wengine wamehalisha. Angalia sasa Mwenyezi Mungu anavyozidi kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko chochote. Acha kujisifu ingali bado dunia iko hivi. Wasema dini bado hujaijua Mwijaku, wewe pia fikiria ukiwa mwanandani, je, una mchango gani kwa mkeo? Mkeo hajui kuvaa nguo, anavaa nusu uchi, anashindwa kujistiri, halafu na wewe unajisifia kwamba eti mke wangu kapendeza. Wewe dini gani ambayo inaruhusu mwanamke kuacha kichwa wazi, kushindwa kujistiri na kujiweka katika muonekano wa Kiislamu? Mwanamke wako anafanya vitu vya kijinga tu. Mwijaku kaa kwa kutulia kabisa, wala usimdhalilishe mama wa watu, tulia kabisa. Jamani, ni vita inaendelea ya maneno kati ya Mwijaku pamoja na Khadija Kopa. Hii vita jamani sio ya kuisha leo wala kesho. Ni kama nilivyosema, Mange Kimambi yeye alianzisha na bado vita inaendelea mpaka leo hii, ikiwa ni siku ya 4 kama sio siku ya 3. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani au comment hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na video zote sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.